Hiyo sio mimba, sio nini. Akakaa kwanza. Unaweza ukaniambia huo ujauzito wa miezi mingapi? Faza, so ujauzito tu, ujauzito huu una shida nyingi Faza, nahisi mpaka sasa hivi una miaka miwili. Miaka miwili ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Sasa yule dada anadisia kwamba alikutana na bibi fulani afu akamwekea kiuchawi fulani katika tumbo lake, akamsalimia nini, asante asante, utazaa salama. Haya. Ha, kumbe kuna watu wabaya mzee. Faza sasa, hiyo ni nguvu ya giza ambayo inakuendesha. Basi Faza, naomba niombee, please pray for me. Pray for my pregnant. Please Father, I need my life. Sasa akaanza kusema, nguvu za Baba uliye mbinguni, uliye juu, Mungu Baba uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuponya, tunaponya, tunaondoa mapepo yaliyo katika tumbo la huyu mama, mfungue vifungo vyote ambavyo vimefungwa. In the name of Jesus. Tunaondoa kila nguvu ambayo inatuelekeza, tunaondoa kila pepo ambayo limeingia katika nguru yako, tunaondoa majini mabaya, tunaondoa vitu vibaya, tunaondoa vitu vyote ambavyo vinakusumbua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaondoa mapepo, tunaondoa vitu vibaya, toka, toka. Basi alitoka popo baya mzee katika tumbo ile, alitoka popo fulani hivi, alafu akamnywisha mafuta mengine, ni mafuta ya upako mzee, ana mafuta kipewa hata kama una mwananili lazima. Hasa yule binti akaanza kutoa damu mzee katika mdomo, ni damu za hatari, yani ni vitu ambavyo amelishwa, ni uchawi hiyo, yani ushirikina ambao amelishwa katika tumbo lake mzee, akawa anatema damu mzee kuanguka chini. Jesus, thank you Jesus. Basi aliweza kumwombea yule dada katika tumbo lake. Sasa akaja kibinti fulani hivi, huyu ni kama kiuni fulani hivi. Faza, nimekuja uniombee. Hebu kaa chini kwanza. Hivi wewe unakuja mpaka sasa hivi usiku, unajua kama mimi nimetulia hapa afu unakuja fanya kazi eh? Lakini Faza, mimi najisikia kama kuna nguvu za giza ambazo zinaniendesha. Mwana hapa kwenye nyonyo langu hapa, naona kama nyonyo zito zito. Kwa hiyo nataka uniombee. Aya, simama kwanza, simama.